Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. My name is Boniface Owino, and this is Bonita Media. If you're meeting for the first time, please don't forget to click the subscribe button. You can as well like, you can share. Drop me your comment in the comment section. Tell me what you think and where exactly you are watching this video from. If you're within the country, it is good to tell me which part of the country you're watching from, and if you're outside the country, you can as well tell me which country, or just drop me the flag at the comment section, or drop me the code of the country where you are, or even the number of the county, county 001, 002, 003, 004, 006, 0009, 009, 009, 010, 011, 012, 013, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 30, 35, 40, 47, 45 at the comment section. And I want us to get into this discussion, and I've got two critical things to talk about. Number one, I want us to start first by talking about the story of Kipchumba Murkomen. And then we'll also talk about the issue of Uhuru Muigai Kenyatta. First things first, let's start with Kipchumba Murkomen. Murkomen saying that it is now illegal to shout at the president one term because you will be jailed for 10 years, a fine of 2 million or both. I am warning Kenyans not to engage in this treasonous activity. I would ask this. What happened to the freedom of speech in our country? Ama it is no longer there? Kipchumba Murkomen, as I normally say, that is one of the most incompetent CSs that we've ever had. It is not that he can't work in other dockets, but now the docket that he was given, because I don't even remember that there's a place that Kipchumba Murkomen learned or went to school and learned about this. Personally, what I believe is that Kenya, we have got freedom of speech and anybody can say anything. As long as you don't break the law. Now, majority of the people right now are saying one term. So if Kipchumba Murkomen is trying to tell us that anybody who shouts one term is going to either be arrested and be sentenced to 10 years in prison, or another thing that can also happen is that that person is going to pay 2 million Kenya shillings. Then I think a lot of people are going to pay this. Even the politicians themselves, they are going to pay this amount of money.
Sasa Wanga ndio huyo amesimama hapo juu. Ndio huyo amesimama hapo. Tunataka Sifuna. Wanga kwenda, tunataka Sifuna. Tunataka Sifuna, sio huyu. Huyo akwende, gazeta takataka huyo. Apeleke matako yake kwa Ruto. Tunataka Sifuna, huyo akwende, huyo akwende, tunataka Sifuna. Wanga ndio huyo akwende, tunataka Sifuna. Kwenda huko, tunataka Sifuna. Kwenda. Wanga kwenda, tunataka Sifuna. Na huyu mtu sijui ni nani wa kwenda, tunataka Sifuna, Ghasia. Wakwende.
I'm saying this because I'm really saying this because as it stands right now, as it is right now, as it is, the ground has shifted. Everybody's mind is on William Ruto must go. So if you're trying to say that that's anybody who says that is going to be arrested, then in other words, you're trying to say that almost three quarters of Kenyans are going to be arrested just because of that statement. Okay, what are you trying to say? You know, I normally ask this question. When you come up with such story, or when you come up with such a sentiment or statement, what are you trying to insinuate? Unajaribu we mwenyewe unajaribu kusema nini, ama unajaribu kuleta picha gani? Acha niseme hivyo. Unajaribu ni picha gani ambacho mwenyewe unajaribu kuleta? Kwa sababu ukijaribu kusema kwamba yeyote ambaye atasema kwamba Ruto must go one term atapelekwa gerezani, atakamatwa na achajiwe shilingi milioni 2 Then it means that Kenya, we are very rich. Kenyans, we are very rich. How many people are going to say one term? How many people are going to shout Ruto must go? How many people you are going to arrest? Second story is about Uhuru Kenyatta. Finally, Uhuru Kenyatta ameamua kuongea. And what is, remember, yeah, the other day and yesterday, everybody has been talking about Uhuru Kenyatta, Uhuru this. I don't
Eleza ile rally ya Jumamosi pale Kakamega, mutaona. Hey, hii watu wamepanga kubeba university students. Ati wabebe wa Masinde Muliro, wabebe wa Kibabii, wabebe wa Maseno, walete hapa Kakamega. Hapa Kakamega tumejipanga na William Ruto. Kama Sifuna unatumiwa na ule retired President Uhuru Kenyatta kuja kuletea mchafuko Kakamega, sisi hatukubali. Mimi kama mtoto wa pasta, tutamobilize watu tuende kanisa tuombee William Ruto aendelee kujali Waluhya, awaletee maendeleo. Maneno siasa ya kelele peleka mbali outside the Luhya land. Sisi tunatafuta cake from national government, watu wetu wafaulu. Vile Faruku amekuja hapa anajenga dormitory. Saa hii tuelekee mahali pengine tufanye maendeleo mengine. Mheshimiwa.
Uhuru Kenyatta mwenyewe anasema kwamba I did not give Sifuna the Linda Mwananchi trailer. But even if I gifted him, I am not sorry of helping young men who have the best interest of Kenya at heart. Try to burn it and know that exile is a reality. If you burn Sifuna's truck, Kenya will burn with you. If you try, then prepare yourself. I don't know how prepared you are. Wale watu ambao wanapiga kelele, I don't know how prepared you are concerning this, because mimi huwa nasema hivi, why can't we just let Uhuru Kenyatta to be? Why is it that these people must always find a way of bringing Uhuru Kenyatta into their equations? Or they do feel like if they don't talk about Uhuru Kenyatta, then their politics is not complete. We unaenda kwa matanga, kile ambacho kimekupeleka, and you know politicians are very funny. Hakuna watu funny kama politicians. How do these politicians, I've been wondering, how do these politicians know that leo kuna matanga mahali fulani, kesho kuna matanga mahali fulani? How do they know? It is not like they are Holy Ghost Junior that can gaze, or they are angels of death, or maybe they are protected by the angels of death that informs them that every now and then, oh, kuna mtu amekufa mahali fulani uende. How do they know? How they know still remains to be a mystery. Politicians wanatembeaga kwa maboma, kwa matanga, mradi tu wapate nafasi ya kuzungumza kuhusu siasa, na kila ambacho wanazungumza kuhusu siasa ni siasa chafu ya kuchafuliana jina. I've never heard these politicians hata wakiwa kwa matanga wakiongea kitu ya maana. They insult each other, they abuse each other. For what? Eh? Sasa wewe Uhuru Kenyatta anaingia na wapi hapa? Mbona msiache tu kijana huyu kijana Uhuru Kenyatta apumzike? This guy served for 10 years, for Christ out loud. Served for 10 years as the president. William Ruto served Uhuru Kenyatta for 10 years as his deputy. Uhuru Kenyatta never bothered about William Ruto because he knew the implications. What William Ruto did, he forgot with what Uhuru Kenyatta did. Because kama ni mtu kufukuzwa, basi Uhuru Kenyatta angefukuza William Ruto kitambo sana. If at all Uhuru Kenyatta wanted to destroy William Ruto's political career, then he could have done that long time ago. But now I thank God, what I thank God about is that now things shifted. Vitu zilibadilika kabisa. So it is not like now, it is not like ukifukuzwa unasahaulika. Ni ile ukifukuzwa ndio unakuwa maarufu. It started with Rigathi Gachagua. What happened with Rigathi Gachagua? Alisema kwamba Rigathi Gachagua anaenda kuisha after a certain period of time. Rigathi Gachagua picked. What happened with Sifuna? Sifuna ametimuliwa kama katibu mkuu wa chama cha ODM, akavuma. And I saw the truck that is going to launch campaign for Sifuna's visit tomorrow in Kakamega being stoned in Kisumu. Uchungu ni ya nini? Tusemezane tu kweli, uchungu ni ya nini sasa? Mbona uwe na machungu na kazi ya mtu fulani? Why? I love the maturity in Ferdinand Baraza's interview. And I want you to listen to this.
Amejieleza vizuri sana, anaitwa Gavana Fernandes Barasa. Kesho kumetangazwa mkutano Kakamega, wewe ni gavana. Mabloga wamekuwa wengi sana, nafuatilia kwenye mtandao na ni vizuri umekuja hapo wewe mwenyewe unaeleza kwamba je, mkutano unakaribisha hawa wageni ama itakuwaje? Kwa sababu ODM kama tunavyojua ni kwamba tunaona ikiwa kama mirengo miwili, lakini ukiwauliza kuna wale ambao wanapinga, kuna wale ambao wanakubali. Huyu ambaye unakuja huko ndani Mheshimiwa Edwin Sifuna na huko ndani Mheshimiwa Babu Owino. Sijui kama umewakaribisha na utaweza kuhudhuria ama what's your take on this?
Kwanza kabisa mimi ni mrengo wa kulinda ground ambao unaongozwa na youth leader Oburu Oginga.
Oburu.
Na sisi ni mrengo wa broad based. So hapo nataka niweke wazi. Pili, ukiangalia ODM ni Orange
Democratic Movement.
Kama watu wanataka kuja kusalimia watu Kakamega, salamu, wanakaribishwa.
Kwanza hii ni Mulembe Nation. Salamu tunapenda.
So wao wakuje wafanye mkutano wao, bora kuwe mkutano wa amani bila matusi. Umeelewa?
Yes. Vile wamepata watu wa Mulembe wakiwa kwa amani, wao waache wakiwa kwa amani.
Waseme mambo yao. Waende kwa amani. Mimi sina shida na mtu yeyote.
Kwa hivyo wamekaribishwa.
Wanakaribishwa. Na huo ndio msimamo wangu.
Alright. Nimependa. Yaani kwa ufupi na vile ilivyo. 45.
Now you see, that is a man who knows the impact of war and battle. That is why he's saying that nyinyi mkuje, mfanye mkutano wenu bila vurugu, mkishamaliza muondoke mwende. What about the other guy? They've even gone to an extent of digging the ground. Wametafuta caterpillar, wakaanza kuchimba ile uwanja ambayo Edwin Sifuna anapaswa kwenda kutembelea. Kama hiyo sio shetani na kama hiyo sio wivu, how do we call that? No, how are we going to call that? Because that is now is a different case. Otiende Amollo, the last story is Otiende Amollo is trying to support Edwin Sifuna indirect. And he's saying, he's reminding people of what Raila said. Who told you ODM will not have a presidential candidate in 2027? These were Baba's last words, and that's what we will follow, as Sifuna says. In other words, the guy is trying to follow Edwin Sifuna indirectly. Anyway, let me know what you think at the comment section, please. But don't forget to click the subscribe button. You can as well like, you can share, drop in your comment, tell me what you think and where exactly you're watching this video from. Until we meet again in the next video, if it's possible, I have been your host, Bon Savino. Bingo.